Mvua zinazoendelea kunyesha kwa miezi miwili sasa zimesababisha maafa ikiwa ni pamoja na kufukiwa vijiji na mashamba katika ukanda wa Afrika Mashariki, huku takriban watu 255 wakiwa wamekufa na mamlaka za hali ya hewa zikionya mvua zitaendelea zaidi. Watu takriban milioni 2 wameathirika huku maelfu ya wanyama wakisombwa na mafuriko nchini Kenya, Somalia, Burundi, Tanzania, Sudan Kusini, Uganda, Djibouti na Ethiopia. Wasiwasi unaongezeka wa mlipuko wa magonjwa yatokanayo na maji machafu kwa kuwa mazao mengi yatakuwa yameharibiwa. Nchini Burundi, takriban watu 38 wamekufa baada ya mvua kubwa kusababisha maporomoko ya udongo kutoka mlimani na kuwafukia watu waliokuwa wanaishi kwenye makazi yaliyopo eneo hilo. Kenya nayo imeathirika pakubwa na mvua huku watu 32 wakifariki na wengine 17,000 wakiwa wamekimbia makazi yao. Shule, barabara na vituo vya afya vimeathirika pamoja na mifumo ya maji pia imevurugika. Nchini Tanzania watu 55 wamekufa, hii ikiwa ni kulingana na jeshi la polisi, huku nchini Uganda watu 8 wakiwa wamekufa maji na zaidi ya 80,000 wamelazimika kuondoka kufuatia mafuriko na maporomoko ya ardhi.